Wala tupo uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso, na nimekutana na mwana Lunyasi hapa. Yeye atatuambia jina lake na kubwa ni mchezo wa leo. Anatamani kuona matokeo yatakuwa namna gani. Tuanze kwa jina.
Kwa jina naitwa Bi Grace, naishi hapa Dar es Salaam Goba, Ubaya Ubwela.
Umependeza kwelikweli, kanga na kofia hiyo imekupendeza kwelikweli. Pengine hii ni ishara kwamba leo mnaondoka na magoli ya kutosha kwelikweli.
Asante. Wanasema mambo mazuri yanaonekana mapema. Ukishaona tumeanza kupendeza, ujue na uwanja utaenda kupendeza. Ujue kwamba hayo ni magoli, maana tumejipanga. Tumejipanga kuanzia kwenye kupendeza, tunajipanga na kwenye uwanja. Kwa hiyo hapa sisi tuko vizuri, na nimekuja nimejipanga, nimekuja na maji ya baraka. Nimekuja na maji ya baraka ya kunyunyizia. Sisi hatuji na maji ya nguvu za giza, tumekuja na maji ya baraka ya kumwagilizia ili tuupate utukufu wa Mungu, ili tuweze kupata Mungu. Mungu pamoja nasi, acheze na watoto wetu uwanjani.
Ndio.
Ndio.
Na pengine umewapa pole watani zako, maana jana matokeo yalikuwa mabaya kwao.
Lazima niwape pole. Na nimewapa pole. Nimewapa pole kwa sababu hii ni mechi ya tatu wanafungwa. Wamepata tatizo, wamepata matatizo makubwa sana, lakini hayakuwa sio mabaya kwa sababu walitaka utamu.
Ndio.
Walipata utamu, wakapata karambaramba, wakapata, wakahitaji asali, wakapata. Sasa wamehitaji na vitu vingine vya nje, wamevipata, wamepata. Kwa hiyo hamna shida, nawapa pole na hongera kwa sababu wamefanikisha kwa kutafuna, wamekula, ndio.
Wanasema eti mnatukana mamba wakati hamjavuka mto. Mnasema leo mnakuja kushinda wakati hamjavuka bado. Kwa nini mnawatania sana wao?
Sisi hatujawatania kwa sababu tuna uhakika, tuna timu inacheza vizuri, vijana wametengenezwa. Unajua ukitengenezwa unatengenezeka. Wale vijana wametengenezwa na wametengenezeka na wanajituma. Uwanjani ni kujituma na sio uchawi na sio uganga na sio nini wala sio sindano wala nini. Yaani uwanjani utakachofundishwa kakifanye.
Ndio.
Unapofundishwa na mwalimu popote pale, unapofundishwa hata na mzazi lazima utii. Unapotii lazima utafanikisha.
Ndio.
Usipotii huwezi kufanikisha.
Ndio.
Hasa kama wao wameingia kwenye mambo mawili matatu tofauti, ni wao, kwa sababu unatakiwa unapohitaji kufanya kazi, fanya kazi moja.
Ndio.
Shika mbili moja mponyoka. Wameingia kwenye starehe, wameingia kwenye mambo ya ushirikina na nini.
Ndio.
Sasa wameingia kwenye sehemu zingine ambazo Mungu hapendi, na wao wenyewe wamesema kwamba wanahitaji, hakuna mtu wa kuweza kuwafunga.
Ndio.
Kama unakumbuka mwandishi, kuna kipindi fulani walisema kwamba hakuna timu yoyote ya kuwafunga, labda watafute, yani atafute malaika kutoka mbinguni ndio aletee timu ya sasa malaika ndio wao wamewaletea, kwa sababu wewe ni kufuru, usimkufuru Mungu.
Ndio. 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 Kwa hiyo hii kauli imewaponza hii.
Kauli imewaponza, usijiamini kupitiliza, usijiamini kupitiliza na wakati una uhakika.
Ndio.
Timu yenyewe ina wazee. Yaani nikiangalia kwa mfano kama Pacome. Pacome mimi ni mdogo wangu, yani angalia umri wangu. Mimi nimemzidi kama miaka miwili. Haya tuangalia Chama. Chama tulimuona kwamba yani Chama kwanza hana miguu. Chama anakimbia. Mpira ukija akitaka kugusa mpira anakimbiza tu miguu twake. Yaani tu miguu, yani sasa Chama anachokuwa kama unaweka mpirani, anaenda kucheza timu ya kimataifa. Yaani mzee Chama kwa sasa hivi namzidi miaka mitatu.
Bwana.
Miaka mitatu Chama. Pacome namzidi mwaka mmoja. Sasa hebu niambie, sio mdogo wangu yule.
Ndio.
Chama namzidi miaka mitatu.
Bwana.
Yule Pacome namzidi mwaka mmoja. Hebu niambie, hebu niambie jinsi nilivyo. Hivi mimi naweza kucheza mpira uwanjani au naenda kucheza na michezo mingine? Hiyo ni michezo mingine. Ndio.
Shukrani mama yangu. Shukrani sana. Kama una lolote la kumalizia?
Asante, asante. La kumalizia, mimi nashukuru na naomba Mungu atusaidie.
Ndio.
Sisi tunamuomba Mungu, atukufuru Mungu, tuomba Mungu atusaidie tuingie uwanjani, tupate kilichotuleta.
Ndio.
Tumekuja na uzuri, turudi na furaha, tufurahie, tufurahike, turudi kwa kweli na furaha.
Ndio. Ndio.
Kama siku ya leo tunapiga kura, tunaomba.
Ndio.
Mimi kwa sana nasema ule ukweli, mimi chama langu ni CCM.
Ndio.
Naomba CCM wenye viti wote wapite, wote wapite, na sisi tufunge wana Simba, tutoke na furaha uwanjani.
Ndio. Ndio. Shukrani sana.
Asante sana.
Anapomaliza kupunguza wawili anamwambia labda ni Azizi, punguza mmoja, wewe mwekee Dube. Hivi wakati timu kama hiyo kweli, tuambizane ukweli, kama sio Yanga pale kuna rahana. Kama Yanga sio kwamba kuna rahana, kuna nini? Kuna nini ndugu yangu? Kama sio kwamba kusema kweli Yanga pale kuna lahana inawatafuna, kuna nini ndugu yangu? Kwa sababu kaka ukiangalia Yanga walikuwa na watu wawili, walikuwa na Faisal Toto na ni Azam, walikuwa na Faisal Toto alafu wana mtoto mmoja ameondoka Kipre Junior.
Walikuwa wanaweza kupunguza watu wawili. Unapopunguza watu wawili, namba 9 inakaa tu yenyewe imesimama, wala haina shida, yani haifanyi kazi kubwa. Ni kuweka tu mpira kwenye nyavu ya. Umeona ndugu yangu? Sasa unapoiongelea hii Yanga, sisi mabaya labda dua zetu mpaka walivyomkufuru Mwenyezi Mungu ndicho kitu ambacho kinawatafuna. Lakini ndugu yangu, unapoiongelea Simba Sport Club kwenye mechi za kimataifa, aise, Simba anakuwa ni mkali sana. Siongee kiushabiki. Nyie wenyewe mnajua. Sisi mimi kwenye ligi nina kama sikosei miaka zaidi ya 5 nilimpiga Ruvu Shooting, nakumbuka hiyo mechi 7. Lakini hapa nimepiga mtu mwenye akili timamu, mtu mwenye kikosi zaidi ya bilioni 35.
Nani?
Umkumbuki?
Ndio tuambie sasa nani?
Yangu wakumbuki jamaa hao? Wanaitwa Roya, Oroya sio Roya. Si mtu amekula 7 hapa. Tukaja kichwa kichwa hapa kara 5. Kaka, kufunga goli kaka sio kazi ndogo. Kufunga goli sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana.
Kwa wananchi wanakwama wapi sasa?
Wananchi wanakwama wao wamesahau namba zao
Namba zipi?
za kucheza.
Kwa Dube kasahau.
Dube namba yake anaikumbuka, lakini nani anampelekea mpira?
Kama je?
Nani anamwambia Dube bwana huku usije, kaa hapa?
Lakini ile coach unalionaje?
Si ndugu yangu wewe nikwambieje? Hivi kaka, tuache, yani tuache tu userious.
German machine ile. Tuache userious. Tuongee sasa kwenye mpira.
Tuongee kwenye mpira.
Kwenye mpira.
Kwanza unaponiambia tuwe serious, tuongee kwenye mpira.
Tuwe serious. Yes, tuwe serious.
Unaponiambia kocha acheze mpira. Kocha afundishi mtu mpira. Kocha tu ni mbinu, hata mimi mwenyewe sijawahi kuwa kocha, naweza nikaa kocha pale.
Bwana, kwa kocha kwa wananchi.
Hivi kaka, kusema kweli, kama sasa hivi hapa wanipe kikosi cha Simba pale nisipate matokeo. Yaani wanipe kikosi cha Simba sasa hivi nisipate matokeo.
Mbele ya Hua, Ateba, Kamara.
Kwanza usiwataje, yani wataje kwanza kwa kuanza na vyeo vyao na kwa heshima.
Kwa heshima. Tuanze kwa vyeo sasa. Tuanze nani sasa pale?
Unapomtaja mtu anaitwa Ateba, unataja jitu Ateba.
Unatajaje?
Jitu Ateba.
Jitu Ateba.
Ateba, mtu ambao anaweza ndani ya mabeki watatu wanne wasichukue mpira. Wasichukue mpira.
Kwa una Ateba unamtaja kwa heshima. Unapomtaja Aziki unamtajaje?
Unamtaja, yani usimtaje tu Ateba. Aziz Ki, umesema tuongee kimpira. Aziz Ki lazima kwa tukiongea kiserious utamtaja kwamba yuko kwenye level kubwa kuliko Ateba kwa kitu alichokifanya hapa Tanzania. Lakini leo hii sielewi Aziz Ki amekutana na nini. Aziz Ki unajua hivi ana goli moja kwenye ligi?
Magoli anayo mawili nadhani.
Ana mawili. Kaka, unataja mtu Aziz Ki ambao ni mtu hatari sana. Mimi kwanza kwenye viongozi wa Yanga nilisema wamefanya kazi kubwa sana. Walibakisha watu watatu ambao ni kazi kubwa sana. Walimbakisha Aziz Ki, wakambakisha Diarra, wakambakisha Aucho, wakambakisha Max Nzengeli na Yayao Kwasi. Walifanya kazi, yani kaka, hiyo tuongee, tuache ushabiki. Viongozi walifanya kazi kubwa sana wale wachezaji kuwabakisha hapa hapa Tanzania, kwa sababu walikuwa kwenye viwango vyenye hali ya juu sana.
Hapa Tanzania.
Na watu wako, sisi Tanzania huku kuna watu huko Arabu. Mwarabu yeye kazi yake ni moja,